Sekondari, Yuna Club, haki na usawa ndio msingi wetu. Kiwani Sekondari, twajenga taifa. Tumeungana pamoja kwa nia iliyo njema, kujenga jamii bora, kuondoa machafuko. Twaishi kwa maadili na moyo wa upendo. Yuna Club Kiwani ni nuru ya vijana. Tunalinda mazingira kwa juhudi na maarifa, kupanda miti shuleni na kuhimiza usafi. Tukitunza dunia, kesho itakuwa salama.
Ndugu wafuatiliaji wa TUIJENGE kwa Pamoja, hii ni Yuna Club Kiwani Sekondari.
Yuna Club Kiwani, tunajenga vizazi.
Leo tarehe 5 mwezi wa 4 2026, wanachama wa Yuna Club Kiwani Sekondari wamekutana katika harakati maalum za kuwaaga na kuwaombea heri wenzao wa kidato cha sita ambao ni wanachama wa klabu hiyo. Tukio hili limefanyika ikiwa ni sehemu ya kuonyesha umoja, mshikamano na upendo miongoni mwa wanachama, huku wanafunzi wa kidato cha sita wakiendelea na maandalizi ya mitihani yao ya kitaifa inayotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Yuna Club Kiwani Sekondari imewatakia wanafunzi hao mafanikio mema, nidhamu, bidii na ushindi katika mitihani yao, pamoja na kuendelea kuwa mfano bora wa uongozi na maadili katika jamii. Ninayekuletea ripoti hizi, Ayub Shamhuna, kutoka hapa hapa TUIJENGE kwa Pamoja. Hivyo tuungane kwa pamoja.
ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى وأولئك هم المفلحون. تلك آيات الكتاب. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها أولئك لهم عذاب مهين. صدق الله العلي العظيم.
Najua mengi yameshasemwa, ni ya msingi ukiyatazama, si kama shilingi ilopita zama.
Kazi sawa kitachokidhi moyoni, wahitimu twawambia tuwalipe kitu gani?
Kile chenye hadhi sawa kitachokidhi moyoni, wahitimu twawaambia.
Kwa kweli hatukioni wala kitotokea kitachokidhi thamani kwa yalotutendea, ila ni Mola Mananu peke yake ndo anajua ya thamani duniani na ya akhera pamoja, ila ni Mola Mananu peke yake ndo anajua ya thamani duniani na ya akhera pamoja.
Imewatia madhila,
Muda wote mlokaa,
usiku hamukulala,
yuna mwefikiria makubwa mumepitia kwenye klabu ya Yuna hadi sasa kufikia mazuri twajivunia.
Muomba Rabi Mola
Awalinde na hasadi,
mpate fadhila njema,
akhera na duniani, mafanikio yazidi kila mukiendelea, Kiwani yetu stadi, Tanzania kusifiwa, mafanikio yazidi kila mukiendelea, Kiwani yetu stadi, Tanzania kwa pamoja.
Muomba ya Karima
Mola wetu Subhana
awalinde na hasadi,
kufanikiwa, mafanikio yazidi kila mukiendelea, Kiwani yetu stadi, Tanzania kusifiwa, mafanikio yazidi kila mukiendelea, Kiwani yetu stadi, Tanzania kusifiwa.
Desi Cappy Music.
Katika klabu ya Kiwani Sekondari School. Kwa niaba ya uongozi mzima wa klabu ya YUNA, mwalimu mlezi, wanachama wote wa klabu ya YUNA, kwa heshima na furaha kubwa kusimama mbele yenu leo hii kwa ajili ya kutoa shukurani zetu za dhati kwa wanafunzi wa kidato cha sita kwa mchango wao na juhudi zao kubwa kwa kuipelekea waliotoa katika kipindi chote kikubwa kilichokuwa viongozi na wanachama wa klabu ya YUNA katika harakati za kuipambania na kuilinda klabu yetu ya YUNA. Katika kipindi chenu chote cha uongozi na shukurani ndani ya klabu ya YUNA, mnaonyesha nidhamu ya hali ya juu, uwajibikaji, heshima, ubunifu, ushirikiano na moyo wa kujitolea. Mlikuwa nguzo imara katika kuhakikisha kuwa malengo ya klabu yafikiwa kwa ufanisi wa hali ya juu, huku mkihamasisha ushirikiano wa wanafunzi wengine katika shughuli mbalimbali za kielimu, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Aidha, juhudi zenu zimewezesha kufanyika majadala yenye tija, midahalo ya kujenga uelewa mpana wa masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, pamoja na shughuli mbalimbali za maendeleo zilizolenga kuimarisha mshirikiano wa ustawi na jamii ya shule ya sekondari Kiwani kwa ujumla. Uwezo wenu wa kushirikiana, kuongoza kwa mfano na kutatua changamoto kwa busara imekuwa chachu ya mafanikio na maendeleo ya klabu yetu ya YUNA. Ni dhahiri kuwa mumeacha alama kubwa ya kudumu na historia ya klabu ya YUNA. Mmekuwa kielelezo cha uongozi bora na maadili mema, na bila shaka mtakumbwa kama kizazi kilichobeba dhamira ya dhati ya kuleta mabadiliko chanya. Tunatambua kuwa safari yenu ya kielimu katika ngazi ya shule ya Kiwani Sekondari inakaribia kufikia tamati ya mwisho, na hivyo tunapenda kutumia fursa hii kuwatakia kila la kheri katika mitihani yenu ya mwisho ya kitaifa. Tuna imani kubwa kwamba mtavuka kwa mafanikio makubwa na kuendelea katika hatua zenu zijazo za kielimu na kuimarisha kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mchango wenu usio na kifani. Kazi njema mlizozifanya zitaendelea kuwa misingi imara kwa maendeleo ya klabu yetu. Mungu awape maisha mema, matokeo yaliyo bora, muwe viongozi bora wa baadaye wa nchi yetu na taifa kwa ujumla. Mwisho, tunapenda kusema kuwa asanteni sana kwa uongozi wenu bora, mchango wenu imara na moyo wenu mkunjufu wa kujitolea. UN Club, we wish you all the best.
Inayofuata sasa ni kumkaribisha mlezi wa klabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kwanza niungane na walionitangulia kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya shukrani hizo, nitoe shukrani kwa wanafunzi ama wanachama wote wa klabu kwa kupata wito wa ghafla, maana ni ghafla, tulitangaziana tu jana na wengine inawezekana taarifa tumeipata leo ya kwamba tutakuwa tuna event ndogo za kuweza kuwaita ndugu zetu au kuwaaga dada zetu na kaka zetu wa kidato cha sita ambao wanamaliza 2026 Kiwani Sekondari, lakini tukaweza kuwajaza ukumbi na mpaka wengine mpaka sasa nafasi hawajapata za kuingia ndani. Hii ina maana kwamba tuna mapenzi ya dhati na klabu ya YUNA, lakini pia tuna mapenzi ya dhati na activity zote ambazo tunafanya nayo. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa ni continuous, wenye kuendelea, wanatupa tafsiri sahihi ya kwamba wana mapenzi ya dhati na dada zao pamoja na kaka zao ambao tunatarajia mwezi wa tano Waendelee kwenye wamalize mitihani yao ya kumaliza kidato cha sita 2026 Kiwani Sekondari. Niwapongeze sana kwa hilo, lakini nje ya pongezi maanake ni kuliendeleza, kwa sababu uhai wetu na uhai wa YUNA ni wanachama, na sisi ndo wanachama ambao tunatarajia kwamba tuiendeleze klabu ya UN Club. Lakini kipekee zaidi nitoe pongezi zangu au nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanafunzi wote wa kidato cha sita ambao leo hii tumewafanyia hafla hii kwa sababu ya umuhimu wao, kwa sababu ya mchango wao, kwa sababu ya mapenzi yao na klabu ya UN Club Kiwani Sekondari, kwa sababu ya hamasa zao walizokuwa wakizitoa kwenye lolote linalopangwa linalohusu UN Club. Walijitoa, walitoa mali zao, walitoa muda wao, walitoa kila walichokuwa nacho, almuhimu kwamba activity na shughuli za klabu za UN Club zisiwahi kufeli, na hazikuwahi kufeli throughout their lifetime, kwenye maisha yao yote halikuwahi kufeli jambo lolote lililokuwa likipangwa na klabu. Kwa hili naomba sana tuwapongeze sana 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 kwa kujitoa. Lakini nje ya kujitoa, wanawezekana waliojitoa au kujitoa kwao kungekuchosha kama wangekuwa wachache. Kujitoa kwao kulidhihirika vizuri zaidi kwa kuwa na idadi kubwa mno ya wanachama ukilinganisha na idadi yao. Ya klabu walikuwa ni wanafunzi wasiozidi 100, lakini mpaka wanamaliza kidato cha sita sasa hivi wako more than wako 91 ambao wanamaliza mitihani kesho kutwa, lakini wanachama wa klabu wako 70. Maanake ni more than 80% ya wanafunzi wa kidato cha sita walikuwa ni wanachama wa klabu ya UN Club Kiwani Sekondari. Sitegemei kama kuna darasa idadi hii, sitegemei. Walikuwa na mapenzi ya dhati, walikuwa wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba klabu inabaki kuwa hai. Kwa hili niwapongeze sana na niwashukuru sana, lakini niwasihi tu ya kwamba klabu hizi za shule wengi tunazichukulia kwamba just only ni part ya kupoteza muda. Kwa waliokuwa hawajui mambo wanaweza wakahisi hivyo, lakini klabu za shule maanake zimewekwa kwa malengo ya kuweza kumkuza mwanafunzi katika life skills, kumkuza mwanafunzi katika zile stadi muhimu za maisha ambazo inawezekana darasani asizipate. Tuna skills tofauti ambazo tunajifunza kupitia kwenye hizi klabu. Tuna skills za namna ambavyo tunaweza tukatatua changamoto kama ambavyo YUNA tulivyokuwa tunafanya. Tuna skills na namna ambavyo tunaweza tukatengeneza confidence zetu, namna gani tunaweza tukasimama mbele za watu na tukajiintroduce wenyewe kupitia kwenye klabu hii. Skills tunaipata YUNA, tumekuwa wa mbele. Sitegemei ya kwamba mwanachama wa klabu ya YUNA awe ashindwa sasa hivi kuweza kujiintroduce mbele za watu, lakini kupitia klabu hizi hizi zimetufunza kuwa wadadisi. Tusikubali tu mambo hewala. Bwana mkubwa kasema hewala, maanake zimetufunza namna ya kuhoji mambo, namna ya kujadili mambo, namna ya kuja na certain arguments, hoja juu ya mambo ambayo yanakuja mbele yetu. Klabu zinatufunza hivi. UN Club ni moja kati ya klabu ambayo imetufanyia hivi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tunaondoka skuli tukiamini ya kwamba hivi vitu ambavyo tulivyowafundisha wakati tupo kwenye UN, kama tulivyofundisha namna ya kuweza kuwa na confidence, kujiamini, kama tumefundisha namna ya kuweza kusolve problems, matatizo ambayo yanatuzunguka, iwe ni physical, iwe ni psychological, iwe ni mental, yoyote itakayokuwepo, these skills is needed to our society. Kesho na kesho kutwa tunakwenda university, lakini tukimaliza kwenye university we have become a citizen, tunakuwa ni raia sasa, raia ambao watu miongoni mwa watu watakuwa wanatutegemea sisi katika mambo yao, wanatutegemea sisi katika changamoto zao.
Use these skills ambazo tulizokupatia kwenda kuwasaidia jamii. Kaisaidie jamii kutatua changamoto zinazowakabili. Kaisaidie jamii kwa kuwaonesha kujiamini kunaweza kukaleta faida kubwa katika jamii zetu. Kaisaidie jamii kutengeneza argumentation, kutengeneza hoja za kimaendeleo. Tuondokane na ile taaluma ya hewa mabwana akasema, sio? Tumejifunza ndani ya club mambo mengi, twende tukatekeleze katika jamii zetu tunazokwenda. Tusibakishe kwamba it's quite just ni muda ambao ulikuwa unapita, kwa hiyo tumemaliza klabu, kwa hiyo mambo ya klabu yote yameisha. Tunakufundisha uende ukayatekeleze huko katika mitaa yetu tunayokwenda. Lakini kipekee zaidi niwashukuru wale ambao walikuwa viongozi kwenye kipindi chote walipokuwepo ndani ya klabu ya YUNA tangu 2025 24 wakati wanaingia hapa wakiwa wanafunzi wa kidato cha tano mpaka sasa hivi 2026 ambao mwezi wa tano tunafanya mitihani yetu, mpaka kufika mwezi wa tatu wanaikabidhi klabu kwa uongozi. Nikiri na nidhati nithibitishe kabisa kwamba wameikabidhi klabu ikiwa salama, wameikabidhi klabu ikiwa ina hadhi yake, wameikabidhi klabu ikiwa bado ina heshima yake ile ile ya klabu yetu.
Makofi, makofi, makofi.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza, kuna wengine wala hawakuhadisiwa wala hawajahamasishwa, lakini kusikia tu ndumundumu ya kwamba kuna klabu ya Umoja wa Mataifa, walianza kuuliza maswali, nawezaje kujiunga na klabu ya UN Club? Kwa nini? Kwa sababu ya imani, kwa sababu ya uimara waliotoka nao na viongozi walio. Kwa hili niwashukuru sana, mlinisaidia pakubwa, lakini pia tuendeleze, isiishie tu kwamba tulikuwa wanafunzi, lakini tuendeleze sasa katika upcoming. Lolote ambalo mtakalokuwa nalo, mkiwa mtaani, mkiwa katika mazingira ya skuli, mkiwa kwenye universities, sio mnachokiona hichi ni kizuri na kinaweza kikaja kikaleta faida kwa klabu yetu ya Kiwani, kileteni, tutakitekeleza. Kileteni na tutakitekeleza na tutakipokea kwa moyo mkunjufu, kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaendelea kupata fruits zinazotokana na klabu ya. Lakini nikiwataja kwa majina viongozi ambao walishatajwa katika utenzi leo hapa, jamani, tunazungumza haya, wenzenu waliwasifu wanasema siku zote mpaka Mswahili akikusifu kufanya jambo, sio? It's quite different from wenzetu wazungu, ni tofauti kidogo na wenzetu wazungu. Mzungu unaweza ukafanya minor issues, lakini akakupa bonge moja la sifa, lakini Mswahili mpaka akikusifu na akakiri mbele za watu ya kwamba you have done the best, kweli umefanya the best, sio? Kuna wakati waliumia, huwa nazungumza kila siku, kuna wakati nawapa majukumu mimi nawaambia tu ya kwamba tuna shughuli fulani tunatakiwa tuifanye. I'm just standing aside, mimi nakaa zangu pembeni na assess what is going on. Panaposhindikana, panaposhindwa, wananitafuta ushauri, tunalitekeleza jambo, lakini kwa asilimia kubwa niliwaachia wao watekeleze majukumu. Hawakuchoka na waliyafanya majukumu hayo kwa dhati. Ni somo kwa viongozi wanaokuja. Ukifanya kazi na vijana, ukifanya kazi na mimi, maana yake you have to make sure ya kwamba hiyo kazi kwa asilimia kubwa wewe ndio implementer, kwa asilimia kubwa wewe ndio mtekelezaji. Tupo eh? Wenzenu walipambana kwa kadri ya uwezo wao aliowapa Mungu, na hawakuwahi kufeli kwenye jambo lolote. Kila activity tuliyokuwa tukiifanya, basi walikuwa wako mbele na wanahakikisha inatekelezwa. Kuna baadhi ya wakati walikwenda beyond ya my expectation, nje hata ya matarajio yangu. Nakuta tu jambo limefanyika na the best, nasema yes, this is good, tunaweza tukaliendeleza. Kwa hiyo viumbe ambao mliobaki, klabu ni yenu sasa. Sheikh Masudi, Sheikh Yakubu wamenawa, Sheikh Isaka wamenawa sasa hivi, jukumu ni lenu. Maneno yangu yataendelea kubaki pale pale. Mkiiua klabu, uongozi uliopo tutaiwalaumu. Uongozi uliopo tutawalaumu kwa nini klabu mlikabidhiwa ina zaidi ya wanachama 500, zaidi ya wanachama hao, lakini klabu ikaja ikafa mikononi mwenu.
Hili litakuwa ni masuul mpaka mbele ya Mungu, na sitegemei ya kwamba Sheikh Masudi au Sheikh Yakub au Sheikh Saka na viongozi wengine wa klabu ambao walikuwepo kwenye Form 6 kama hili wakija wakisikia siku moja klabu ya UNVIWANA haipo tena, watakuwa radhi. Sitegemei hicho kitu, watawaombea mabaya mpaka mwisho wa hatima yenu.
Desi Cappy Music.
Tupo viumbe. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kila mmoja, kila kiongozi atake your role, atake responsibility zake, achukue majukumu yake ya msingi na hakikisha kwamba anafika katika ile nukta ambayo tunayoitarajia. Viongozi washatajwa, nikiwarudia tu kwa majina, special thanks ni wape tu kwenye zawadi ambazo tulizowaandalia, sitaji zawadi gani, lakini the main agenda tulikuwa tuna thank you for six. Hii ndio slogan yetu ya huu mkutano wetu wa leo, ni thank you for six. Asanteni sana kidato cha sita kwa mlio yafanya. Kwa hiyo Sheikh Masudi alijitoa, alikuwa ni CIO, lakini aliplay role zote, aliplay role, hakushindwa wala hakuchoka.
Desi Cappy Music.
Kuna nyakati nyingine za usiku anakosa usingizi, lakini anahakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, akishirikiana na Sheikh Yakub pamoja na mwenyekiti aliyekuwepo Sheikh Isihaka ya Hussein. Lakini kama kule TikTok tunaona ni kunapendeza Kiwani Sekondari, kila mmoja hapa wa form 1 anauliza huyu Mudhari alikuwa nani, sio? Wanaulizana huyu Mudhari, wanakuta kule ticha Mudhari, ticha Mudhari, ticha Mudhari, ticha Mudhari. Huyu alikuwa ni mkuu wa shule wa kwanza. Kwa heshima yake na kwa hekima yake aliyokuwa nayo, klabu ya Yuna kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi tulimwaga ile kasida mnayoikuta kule ya Kiwani, kuna watu walikufa damu. Inawezekana leo bado mnawaona,
Desi Cappy Music.
lakini kesho na kesho kutwa hamtawaona tena. Inawezekana wengine wala hamjawaona, pengine mliwaona tu kule. Leo naomba niwasimamishe muwaone Aziza Hassan Mzee pamoja na Zahra Amur Said. Naomba wawaone kwa hawa bwana walikuwa ndio watunzi wetu na hawa walikuwa ndio wasanii wetu wa klabu yetu. Ukizisikia nyimbo za Yuna zimeimbwa, hao walikuwa ni participants namba moja. Tutarudi hapa saa 3, siku nyingine tutarudi saa 4 kwa ajili ya kwenda kutoa burudani.
Desi Cappy Music.
Tupo hao ndio wahusika kwa haya mwaka. Tuwape special thanks kwa kweli, walitekeleza kila hatua, lakini pia hata nyimbo ya mwisho ya juzi ambayo tulini mpaka leo napewa response, nitumie, nitumie, nitumie na viongozi mbalimbali wa Yuna walioko makao, maanake wame appreciate, lakini wamezipenda activities ambazo tunazifanya. Lakini ni special thanks nitoe kwa ma CIO wakiongozwa
Desi Cappy Music.
na MC wetu wa muda mrefu, alikuwa ni MC wa muda mrefu kwenye kila shughuli ya Yuna, popote tunapokwenda alikuwa anashika MC, na yeye ni miongoni mwa wahitimu ambao tutarajia 2026 hii mwezi wa 10 tarehe 14 watuhame hapa skuli. Mwajuma, naomba tusimame, asimame tumuone. Ukisikia vile vihoni na vigelegele vya shughuli zilizokuwa zikienda, basi huyo alikuwa ni msimamizi wa hizo shughuli zote zilizokuwa zikifanyika hapa Kiwani Sekondari, akishirikiana na Sheikh Masudi pamoja na Sheikh Yakub. Lakini tunao ma CIO Rawia Ahmed Juma, huku kaitwa Beauty wa Mtambile, lakini pia tuna Aisha Hassan Amir, ma CIOs wawili ambao walifanya kazi. Halitokei jambo tusilowaambia au tulilowaambia likashindwa kufika kwa walengwa. Yaani we anza tu tayari ulishafikishwa kwa walengwa. That is the role of CIO. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kweli, mlipambana na mlifanya kazi nzuri katika kipindi chote cha uongozi wenu, Na niwatake tu skills za uongozi, ujuzi wa uongozi ambao mliupata kwenye klabu ya YUNA, twende tukauendeleze huko tunapokwenda, ili tuwe viongozi wazuri wa baadaye.
Desi Cappy Music.
Tumejifunza, naamini YUNA imekufunza, naamini sana imekufunza changamoto za uongozi, imekufunza fursa za uongozi, imekufunza faida ya uongozi, lakini pia imekufunza kwamba uongozi si lelemavu. Uongozi ni creative, uongozi ni thinking, uongozi ni fikira, uongozi ni ubunifu. Haya mambo yote tumejifunza wakati tulipokuwa kwenye klabu ya YUNA. Twende tukaiendeleze ili jamii iweze kufaidika na sisi. Mwisho, ili nimkabidhi Chasule kwa wanaoendelea, na zidi tu kusisitiza klabu ya YUNA imebaki mikononi mwenu, imekabidhiwa kwenu ikiwa salama, imekabidhiwa kwenu ikiwa salama. Sitapenda wala sitaridhia kuja kuiona klabu ya YUNA imekufa 2026 kwa sababu pengine Sheikh Masud kaondoka au Sheikh Yakub kaondoka au Sheikh Swali kaondoka au wengine wameondoka. Klabu ya YUNA iendelee kuwa ni kimbilio, iendelee kwa sababu sote tunahitaji kupata certificate za YUNA. Hatutapata certificate za YUNA if we don't have a club. Kama klabu hatuna, usitarajie kupata hizo certificate za YUNA. Kwa hiyo wale ambao mliobaki, tumuombe Allah atupe taufiki ili tuweze kuisimamia klabu vizuri, ili hata kesho na kesho kutwa hawa ndo ambao watakaokuwa walimu wa kesho na kesho kutwa, ndio ambao watakaokuwa washauri wa masuala mbalimbali ya kiserikali kesho na kesho kutwa. Sheikh Yakub akiwa sehemu kitengo, tuna klabu yetu ya YUNA tukimtuandikia barua inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kutekeleza mambo yetu yaliyo mazuri, lakini tuyasimamie ili tuweze kwenda vizuri. Baada ya hayo, mimi niwatakie kila la heri katika misimamo mitihani yenu mnayokwenda nayo. Niwasihi tu endelezeni bidii ambayo mnayoiendeleza sasa hivi, na nizungumze tu kama mwalimu wa taaluma kwamba naridhika kidogo ama naridhishwa na bidii ambayo kwa muda huu mnao, na naamini bidii hii inaweza ikaja na coming up with the result, inaweza ikatujia na matokeo yale ambayo tunayatarajia tuyapate kama Kiwani Sekondari kwa bidii hizi tunazokwenda nazo. Tusije tukachoka sasa hivi, muda uliobaki ni mchache mno. Wanazungumza kila siku sasa hivi, kama ni kula, kama tunaweza tukapunguza kula ili tupate muda wa kujisomea zaidi, tupunguze hata kula, sio almuhimu, kwa sababu kesho na kesho kutwa tarehe 14, wengine nadhani 14 ndio tunamaliza sote, wengine 14, wengine 13. Tutakula sana, tutalala sana, tutaenjoy sana, tutatembea sana, sio? Lakini kwa sasa hivi bidii hizi tunazozionyesha, tusichoke, tuendelee na bidii hizi ili makusudi tupate matokeo yale ambayo yatakayokuwa ni mazuri. Baada ya hayo, nimpishe Ticha Sule awape ushauri kuhusiana na masala mazima ya mitihani ili tuweze kupata football nzuri zaidi.
Yuna yuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya mpaka sasa tukawa katika hali ya uzima na amani. Pia vile vile tunatakia rehma za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu ya muda, tazungumza tu machache bila ya kuharibu mazungumzo ya mlezi wetu aliyozungumza kwamba YUNA imebaki katika mikono salama na haijaharibika katika namna yoyote ile. Kwa hiyo mliokabidhiwa hii YUNA, tunawaomba sana muendeleze, pia muwe na moyo mzuri, moyo ambao utaifanya hii klabu ya YUNA iweze kuishi na isife. Lakini pia vile vile niseme ya kwamba Hatutokuja kupenda baadaye endapo itatokezea kama tukio ambalo limetokezea enzi na enzi kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Mtume anafariki, kuna watu walijiuliza, Mtume kafa, hawaamini yani tayari eh? Dini kipindi hicho ilikuwa inaendelea vizuri kabla ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kufa Mtume kuna baadhi ya watu walikuwa Waislamu, lakini vipi, wakaanza kuacha nini maelekezo ya Mtume na maamrisho ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi pia ambao mmeachiwa hii Yuna, tunaomba sana Yuna imebaki katika mikono salama, na nyinyi msije mkaifelisha au mkaja mkaiua hii klabu ya nini, klabu ya Yuna. Jengine, form 6 mnaendelea kusoma, mnapambana, tunawaona, muongeze juhudi zaidi ya kupambana kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya mwisho NECTA. Tunaomba ukimya huko jamani, wanafunzi wa form 6, kwanza hongereni sana kwa sababu nyinyi ndio mmefanya hii Yuna kuwa hai, na wengine kama form 3 walipokuwa form 2 pia na wao walifanya hii Yuna kuwa hai, lakini nyinyi ndio zaidi, kipaumbele ilikuwa ndio nyinyi. Ushauri wangu kwa form 6, mnaenda kuelekea mitihani ya mwisho ya NECTA. Mimi nitawaelekeza namna na mbinu za kujibu mitihani, ni namna gani utaweza kujibu mitihani. Kwanza, ukipewa pepa yako, kwanza kabisa unatakiwa ufike mapema ndani ya chumba cha mtihani. Pia ujikague kabla hujaingia ndani ya mtihani, ujikague kwanza, huna karatasi yoyote, kwa sababu ukikutana na karatasi yoyote katika chumba cha mtihani, hapo kutakuwa hakuna salama, utaharibikiwa wewe, lakini vile vile utaharibu hadhi ya shule. Kwa hiyo jikague mapema, ukiingia katika mtihani wako uingie mapema pia. Lakini vile vile baada ya kushapewa pepa sasa, unapewa pepa, unatakiwa usome swali au maswali pengine mara moja, mara mbili, tatu, nne, ili mradi ile swali fanyeje, ulielewe na ulifahamu. Usije ukakurupuka ukajibu swali tu moja kwa moja, kwa sababu sometimes inakuwa swali ni la mtego, unajibu alafu unafanyaje, unaenda OP. Nafahamiana jamani? Vile vile katika ujibuji wa mtihani, kwanza angalia ni swali gani ambalo ni rahisi zaidi, ambalo swali hili nikilijibu mimi litanipatisha maksi ambayo ni nzuri, maksi ya juu. Anza nalo hilo swali, usije ukalifanya wewe kama kigogo ukaanza na zile swali gumu lile, ndio naanza nalo mimi swali gumu, mimi si mwamba mie, mimi ndo kingi, najibu swali gumu alafu maswali rahisi nafanyaje? Nayaacha. Hapo utafeli na hakuna ambaye atakuja kumlaumu. Kwa hiyo jibu swali rahisi ili ujipate maksi nzuri. Hatutopenda kusikia mwanafunzi wa UN Club form 6 ambao mnahitimu mnawaachia wenzenu form 5 na wengineo, itakuja kuwa ni aibu. Mwanafunzi wa Yuna alafu form 6 umepata division 0, hapo itakuja kuwa ni aibu kubwa. Kwa hiyo tunaomba maelekezo ambayo yametolewa na mlezi wenu, na maelekezo haya yaliyo mazuri chukueni, yaliyo mabaya ambayo tumekosea tuchukulieni kama binadamu, tunakosea, sio wakamilifu.
Baada ya hayo machache, naomba nimkabidhi spika ili aendelee na utaratibu.
Kawaida huwa hatutenganishi UN pamoja na serikali ya wanafunzi. UN Club ni serikali ya wanafunzi, serikali ya wanafunzi ni UN Club. Na mpaka leo hii huo utaratibu tunao, na situmaini kwamba inaweza ikafika wakati tukasema UN and government is quite different, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba nipe kwa dakika chache sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi azungumze machache kabla ya kuweza kuingia katika activity nyingine ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia mpaka saa hizi muda wote bado wazima wa afya. Kwa swala hilo ni vizuri tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naomba nizingatie muda zaidi, nisiongee mengi, ila niongelee kitu kimoja tumesikia zaidi kwa upande wao wahusika wale, namaanisha kwa mtego yote na yote, lakini jamani, mimi naomba nisahau kitu kimoja. Ni kweli kwa siku ya leo hii tumeagana na klabu yetu hii ya YUNA kiroho safi kabisa, kwa upendo imewaaga pia na imeiaga, lakini tusisahau sasa hivi ni mnamo 2026 kama sikosei. Hii kesi ilianza tangia 2025. Tulikuwa tunapitia mengi sana, tunahangaishana hapa na pale, kwa vile niko kama serikali ya wanafunzi au bado ni serikali ya wanafunzi, naomba pia niwakilishe kwa unakutia mara nyingi sana alikutetea maisha yetu yote kuanzia tangia form five mpaka sasa hivi tunamalizia form six. Tulipitia mengi sana sisi na nyie kama basi ya serikali ya wanafunzi pamoja na nyie wahusika. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa hivi tunapokea mengi, tunapokea mengi kutoka kwenu, lakini ilikuwa ni sehemu ya majukumu kama sehemu ya kazi. Kwa hiyo kama tayari mmeshaagana na klabu yetu hii ya YUNA, msahau pia kwanza, naombea sana, inaombea sana radhi serikali ya wanafunzi. Kama mnahisi ilikuwa inawakosea, ninajitetea kwa kusema kwamba nipo kwenye majukumu. Kwa hiyo na serikali pia inawaaga sana na inawatakia kila la heri na mafanikio mema. Asante.
Na saa hizo ambazo anazungumza Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi wa Kiwani Sekondari, ambaye tunafanya kazi bega kwa bega na UN Club Kiwani Sekondari, naomba tuzichukue na wale ambao ndio ama tulikuwa bado tuko Kiwani, kuweza kwa mwaka mmoja ama miwili ama mitatu, tuzichukue na tuzifanyie kazi. Baada ya hapo sasa, naomba kipekee kabisa kuwakabidhi. Ni desturi yetu YUNA, wanafunzi wanaoingia kwenye chumba cha mtihani, YUNA huwa stationery tunayo, stationery huwa tunayo, ikimaanisha stationery inamaanisha vifaa vya kufanyia mtihani. Tulianza na utaratibu huu kwa mwaka jana, wageni wa kwenye chumba cha mtihani, stationery tunawapa sisi, lakini na nyinyi stationery tunayo. Kwa hiyo tutawakabidhi hapa vifaa vyetu, tunawakabidhi wakabidhi AZ, maana yake kwamba Kiwani UN Club, Youth of United Nations, umoja ama klabu ya Umoja wa Mataifa Kiwani Sekondari imewaridhia na inawatakia kila la heri katika mitihani yenu ya kidato cha sita, na kuwatakia huko heri haiishii tu kwa mdomo. Tunahitaji tuwape makofi kitu ambacho kiukiwepo kwenye chumba cha mtihani, inawezekana ikawa ni sababu ya kukumbuka baadhi ya mambo.
Desi Cappy Music.
Yaani tuamini kifaa hichi tukikupa leo, kama utaanza kukitumia kwenye mtihani wa kesho, ukikitumia kwenye mtihani utakaokuja wowote ule, maanake hapa sisi tunahesabu this is our A. Tunagawa A 70, maanake tunakuja na A za mitihani ya kitaifa 70 70. Tunatarajia kupitia hizi maanake watu magharibi za kidato cha sita Kiwani Sekondari hapo inakuwa zinakuja insha Allah. Sasa naomba kwa uchache sana tuzipokee. Bado tuko wachanga, shughuli ipo, lakini kila tukikua maanake tunaboresha. Tulipotoa form four sio ambacho tulichokitoa form six. Tutakachokitoa form six inawezekana form four wale members wao wakapata kikubwa zaidi, sio ukawa form 12 tunakuwa hivyo, sio kesho na kesho kutwa possibility kuja hapa tunafanya mitihani ya kitaifa, lakini Yuna tunasema wanachama wetu kwenye kipindi cha mitihani hawali wote, tutawapigia sisi chakula.
Kwa sasa memba wa Yuna Club kwa ajili ya kufungua kikao. Mazuri Sultan Omar.
Kiwani Sekondari, Yuna Club, twaja na amani. Yuna Club Kiwani, twapanda ngazi, tweneza amani, sio ujeuri, haki na usawa ndio msingi wetu. Kiwani Sekondari, twajenga taifa. Tumeungana pamoja kwa nia iliyo njema, kujenga jamii bora, kuondoa machafuko. Twaishi kwa maadili na moyo wa upendo. Yuna Club Kiwani ni nuru ya vijana. Tunasema hapana vita na dhuluma, tunasema ndio umoja na maelewano. Ubaguzi si mwema, hutenganisha watu. Amani ikitawala, maendeleo. Tunalinda mazingira kwa juhudi na maarifa, kupanda miti shuleni na kuhimiza usafi. Tukitunza dunia, kesho itakuwa salama. Yuna Club Kiwani, tunajenga vizazi. Elimu ni mwanga, twawenzi kwa nguvu, kwa bidii na nidhamu, mafanikio yatakuja. Tukiongozwa na hekima na heshima kwa wote. Kiwani Sekondari, twasonga mbele daima. Yuna Club Kiwani Sekondari, amani, umoja, maendeleo.
Sote tunatakiwa kutulia na kukaa kimya na kuombea dua wanafunzi wa kidato cha sita ambao wataenda kutuaga na kuisha mtihani wao tarehe 14 mwezi wa tano. Baada ya hapo, wanafunzi wote kwanza tuanze na kusoma Suratul Fatiha, kisha tusome Ayatul Kursi kwa pamoja, then Suratul Ikhlas hapo, halafu tutaendelea na dua. Na dua hii tutaiomba kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wanafunzi hao waishi mtihani wao vizuri, wapate matokeo ambayo wameyatarajia, ili Kiwani Secondary School iendelee kuishi na kudumu kwa umoja na mapenzi na amani, pamoja na kuwatakia dua wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, pamoja na sisi wenyewe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na mwisho mwema, ili sote tukaingie peponi na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وعلى من قبل دعاء بدين.
Haki na usawa ndio msingi wetu. Kiwani Sekondari, twajenga taifa. Tumeungana pamoja kwa nia iliyo njema, kujenga jamii bora, kuondoa machafuko. Twaishi kwa maadili na moyo wa upendo. Yuna Club Kiwani ni nuru ya vijana. Tunasema hapana vita na dhuluma, tunasema ndio umoja na maelewano. Ubaguzi si mwema, hutenganisha watu. Amani ikitawala, maendeleo. Tunalinda mazingira kwa juhudi na maarifa, kupanda miti shuleni na kuhimiza usafi. Tukitunza dunia, kesho itakuwa salama. Yuna Club Kiwani, tunajenga vizazi. Elimu ni mwanga, twauenzi kwa nguvu, kwa bidii na nidhamu, mafanikio yatakuja tukiongozwa na hekima na heshima kwa wote. Kiwani Sekondari, twasonga mbele daima. Yuna Club Kiwani Sekondari, amani, umoja, maendeleo.